Na leo katika rozari hii tunachukua maneno ya Mtakatifu Paulo alipoitwa na Yesu na akasikia sauti ikisema, "Mimi ndimi Yesu unayenitesa." Na sauti hiyo ilibadilisha maisha yetu. Napenda sauti hiyo iweze kubadilisha familia zetu. E Mungu mwema, utuwezeshe kila wakati tunaposikiliza sauti yako. Sauti yako iweze kubadilisha maisha yetu vile ilivyoweza kubadilisha maisha ya Mtakatifu Paulo. Sauti yako iweze kusikika kwenye familia zetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Karibuni kwa rozari ya huruma ya Mungu. Ishara ya msalaba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ee Yesu uliyetoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima, uliomwagika kwa ajili ya roho, uliye bahari ya huruma, iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima. Ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujipange kabisa mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Tunakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. Baba wa milele, ya mwili na damu, Roho na Mungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. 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 Baba wa milele, Roho na Mungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. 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 Baba wa milele, Roho na Mungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma isiyo na mwisho na hazina za wema na upendo wako kila mipaka, tunakusihi utazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa na kufanya maovu. Haidhuru hata tulipopata majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuitekeleza na kushika amri zako kwa matumaini na kushika mapenzi yako matakatifu, ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, kuonyesha huruma daima na milele. Amen. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu. Ee maji na damu vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, uwe kinga yetu katika maovu na maovu ya Shetani. Mungu atukinge, tunaomba sana. Nawe Mungu ajitia mbinguni kwa nguvu ya Mungu, waangushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaoteseka duniani, ili tusipotee kwa moto wa jehanamu. Ishara ya msalaba.
Tumsifu Yesu Kristo. Katika fundisho la leo napenda kusoma Matendo ya Mitume mlango wa 9 kifungu cha 5 hadi cha 6. Akasema, wewe u nani Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe Aliweza kuumia kwa sababu hapo awali Sauli hakuweza kumjua Mungu. Alikuwa anafuata sauti isiyokuwa ya Mungu ambaye ilikuwa inamwelekeza katika kutenda mabaya, kuua. Wanafamilia, tunaona alikuwa anawaburuta watu akiwaua kwa sababu ya msingi kwamba ni dini anampigania Mungu, lakini ni sauti iliyokuwa ya uongo hapo mbeleni. Leo hii anakutana na sauti ya kweli ya Yesu, na hii sauti ya Yesu anapouliza wewe ni nani, anaambiwa mimi ndiye Yesu unayeniudhi, unayenitesa. Na hivyo Paulo aliweza kujua kumbe maisha niliyokuwa ninaishi na mambo nilikuwa ninatenda ni mabaya. Ndugu wapenzi, familia zetu wakati mwingine zimepitia mahali pagumu, zimeteseka kwa sababu hatukusikiliza sauti ya Mungu, tulisikiliza sauti zingine, sauti ambazo zinatufanya kwamba mradi mimi tu nione mambo yangu yanaenda, kama mwingine kwenye familia, kama ni familia za jirani yangu ama za watu wengine zinaumia, haijalishi. Lakini leo katika fundisho hili la familia tunaonyeshwa tuweze kuisikiliza sauti ya Yesu, tuweze kuitambua. Tunaambiwa hata wale waliokuwa pale na Paulo wamesimama walisikia sauti, lakini hawakumuona mwenyewe, lakini walisikia sauti ikisema, ni mimi Yesu unayenitesa. Tuweze kuwa mstari wa mbele kuziombea na kuziinua familia zetu. Familia zetu kwa kweli zinamhitaji Yesu. Tusimame na Yesu. Leo hii tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba tuweze kusikiliza sauti ya Yesu inanituma mimi na wewe tuweze kufanya nini kwenye familia zetu. Tuombe. E Mungu mwema, umetupa familia zetu, na kama vile ulivyonena na Mtakatifu Paulo ambaye alikuwa anatenda mabaya akidhania ni sauti yako, baadaye aliposikia sauti yako alikuwa mtu wa haki, aliweza kutenda haki. Familia zetu wakati mwingine zimepitia mambo magumu kwa sababu tumeshindwa kutenda haki, tumeshindwa kuisikiliza sauti yako ambayo inasema tuwapende, tuwasaidie wengine, tuwasaidie jirani zetu, tuwasaidie maskini. Utuwezeshe ili wito huu wa familia tuweze kuutekeleza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi azibariki familia zetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Amini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Haleluya. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote.
Iwe pia nawe.
Ndugu na dada, misa hii ni misa ya shukrani kwa kumjalia Njoroge kumaliza, mwana Njoroge kumaliza mitihani, na kuzidi kuombea Mungu azidi kumfungua. Pia ni misa ya shukrani kwa Mungu kwa maisha ya ndoa waweze kuishi kwa amani, upendo na furaha, na kwa zawadi ya watoto. Mungu awajalia ulinzi. Nia ya Mr. na Mrs. Baranduki. Basi katika somo letu la kwanza tunaona ya kwamba kanisa ilianza kueneza Injili kila mahali, na Petro alikuwa akiongoza, alisaidia wagonjwa hata wafu, na wawili walifufuka katika wafu wakakaa nao tena. Na wakati watu waliona ajabu ambayo alifanya, walisadiki. Tuombe Mungu ya kwamba aongezee imani yetu kweli, ili sisi zote tunaweza kusadiki kweli ya Injili yetu. Na kuangamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mwenye Heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
Malaika nanyi niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, unawafanya kuwa wapya kwenye kisima cha ubatizo wale wanaokusadiki. Uwalinde waliozaliwa upya katika Kristo wasipatwe na mashambulio yoyote ya upotovu, bali watunze salama hiyo neema iliyowakarimu. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile kanisa likawa na amani popote katika Yudea, Galilaya na Samaria. Kanisa lilijengwa na kuwa katika kumcha Bwana na likaongezeka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na Petro alipokuwa akizunguka sehemu mbalimbali, alifika pia kwa watakatifu wa Lida. Huko alimkuta mtu aliyeitwa Ainea, amelala kitandani tangu miaka 8, kwa maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo anakuponya. Simama, chukua godoro lako. Akasimama mara. Wakazi wote wa Lida na Sharoni wakamwona na wakamwongokea Bwana. Mjini Yafa kulikuwa na mfuasi mwanamke, jina lake Tabitha, kwa Kigiriki Dorkasi, maana yake paa. Alisifika kwa kutenda mema mengi na kuwasaidia maskini kwa ukarimu. Tazama, siku zile aliugua akafa. Wakamwosha na kumweka ghorofani. Yafa ilikuwa karibu na Lida. Basi wafuasi waliposikia ya kuwa Petro yuko huko, waliwatuma watu wawili kwake wamwombe wakisema, ufike kwetu haraka. Petro akafuatana nao mara. Alipofika, wakampeleka juu ghorofani. Huko wajane wote wakamzunguka wakilia na kumwonyesha nguo na magauni aliyowashonea Dorkasi alipokuwa mzima. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akasali. Kisha akaielekea maiti akasema, Tabitha, amka.
Naye akafumbua macho yake, akamwona Petro na akaketi. Petro akampa mkono, akamsaidia kusimama. Kisha akawaita waumini na wajane, akamleta akiwa hai mbele yao. Jambo hili likajulikana katika mji wote wa Yafa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Neno la Bwana. Zaburi ya 116. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? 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 Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakiinua kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nitamtimizia Bwana nadhiri zangu mbele ya watu wake wote. Kina thamani kubwa machoni pa Bwana kifo cha watakatifu wake. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya shukrani na kuliita jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Maneno yako, Ee Bwana, ni roho, tena ni uzima. Wewe una maneno ya uzima wa milele.
Bwana awe
Wakati ule wengi wa wafuasi wake waliosikia haya walisema, neno hili ni gumu, nani anayeweza kupokea? Yesu akajua moyoni mwake ya kuwa wafuasi wake walinung'unikia neno lake, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mtakapomwona Mwana wa Mtu anapaa kwenda huku aliokuwako kwanza? Ni roho itoayo uzima, mwili haifai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho, pia ni uzima, lakini wengine wenu hawasadiki. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasiosadiki, tena ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Baada ya hayo, wengi wa wafuasi wake wakarejea nyuma, wakaacha kuandamana naye. Yesu akawaambia wale 12, je, ninyi pia hamwataki kuondoka? Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Nasi tumeamini na kutambua ya kuwa wewe u mtakatifu wa Mungu. Injili ya Bwana. Sifu Yesu Kristo. Basi sisi tumeona ya kwamba wiki hii nzima tumekuwa tukifuata Yohana chapter 6, wakati Yesu anawaambia watu ya kwamba mtu ambaye akikula chakula ya mwili yake na kunywa damu yako atapokea uhai wa milele. Aliendelea kueleza zaidi mpaka aliona ya kwamba wengine walisadiki na wengine walikataa kuamini. Basi sisi tunaona ya kwamba kama wale ambao walitoroka walisema hii neno ni ngumu, nani anaweza kusadiki? Tunajua ya kwamba Injili sio kitu rahisi kuelewa hata kufuata, ni kitu kigumu sana, ni changamoto kwa kila mmoja wetu, na tunaona ya kwamba wengine wakati wanafaidika na Injili wanafuata, wakati wanapata changamoto na wameona ugumu ya mafundisho wanaanza kutoroka. Na siku ile wengi walitoroka. Yesu alibaki na wafuasi 12. Sisi pia tunajua ya kwamba hata katika kanisa letu watu wanakuja kwa masakramenti, wakati watoto watabatizwa wataingia kweli kweli, ni baadaye hata wengi wanatoroka tena. Wengi ambao wamefunga hata ndoa kanisani wanapata changamoto hata kwa maisha yao. So tumeona ya kwamba hata Wakristo wetu wengi wanaweza kuwa baridi baridi, wanatoroka. Basi leo tuwaombea na tukijua mtu ambaye amepotea, ambaye amerudi nyuma kama hawa watu, tuongee nao, labda iko shida kidogo ambacho inazuia kurudi kanisani. Basi tuone ya kwamba tukipenda Wakristo wetu tutafuata wakati wameanza kupotea. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo.
Tunakuomba upokee kwa huruma dhabihu za hii jamaa yako, ili kwa ulinzi wako wasiyapoteze mapaji uliowapa duniani, lakini wapate na yale ya mbinguni. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni moyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana mambo ya zamani yalipokwisha haribika, yote yalitengenezwa upya, nasi tukapata kupona kabisa katika Kristo. Na kwa sababu hiyo watu wote wanatukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa pote duniani, na malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake, akasema, "Tweni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake, akasema, "Tweni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Hili ni fumbo la imani.
Ni fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwako mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunayeshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, upokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba haya kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, Goti kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ili tu imani ya kanisa lako. Unijalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Haleluya. Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utalinde kwa wema wako kwa siku zote sisi uliotuokoa. Utujalie kufurahia ufufuko wa mwanao aliyetukomboa kwa mateso yake. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba